Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu ameendelea kutupa neema ya uzima. Leo tuangalizie kwa habari ya bustani ya Edeni, tujifunze kitu kimoja kutoka hapo. Ukisoma Mwanzo ile sura ya pili mstari wa 16 mpaka 17, Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Unaona hapa kwamba Mungu alikuwa anatoa maagizo kwa Adamu, anamwambia kwamba matunda ya kila mti awe huru kula mti wote ule, isipokuwa mti mmoja tu ndio asile, ambao ni wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu siku atakapokula matunda ya huo mti atakufa hakika. Eh? Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni tunda gani ambalo Adamu alikula mpaka leo hii limesababisha laana, limesababisha dhambi kuendelea vizazi hadi vizazi. Mateso yote haya yapo ni kwa sababu ya hilo tunda, pasipo kujua kwamba hata tukilijua hilo tunda ambalo Adamu na Hawa walikula bado haiwezi kutusaidia mimi na wewe leo. Kitu kinachoweza kutusaidia mimi na wewe leo kuweza kupona ni kujua kwamba swala kuu hapo lilikuwa ni kutii au kutokutii na sio tunda lenyewe. Mungu alitaka kuona uaminifu wa Adamu na Hawa kwa maagizo yake. Hivyo kula tunda lililokatazwa ilikuwa ni ishara ya kutotii na kuchagua njia zao badala ya kumtii Mungu. Kwa hiyo hili linafunua kanuni ya kiroho ambayo bado ipo hadi leo kwangu mimi na wewe, utii kwa Mungu. Utii kwa Mungu ndio kitu ambacho mimi na wewe leo kinatuhusu kwenye maisha haya ya leo hii. Lakini tusipomtii Mungu kunatufanya tukose ulinzi na kibali chake. Tusipomtii Mungu na kanuni zake na maagizo yake kunatuletea hukumu. Mungu anatuagiza tuache dhambi kwa kumpokea mwanaye Yesu Kristo ambaye anaweza kutuokoa kutoka kwenye dhambi na kutupa nguvu ambayo itatupa ushindi dhidi ya dhambi. Yesu unaona hapo alitufundisha kuwa utii wake kwa Mungu Baba ulileta wokovu kwa wanadamu wote duniani. Ndio maana tunapotii na sisi neno lake kwa kumpokea yeye, kwa kumwamini na kumkiri, tunaingia katika nuru ya neema yake. Kwa hiyo kesi ya Adamu na Hawa hapo unaona kwamba wenyewe walishamaliza. Leo iko ni kesi ya mimi na wewe kutii kile ambacho Mungu anatuagiza. Mungu anakuagiza nini ndugu yangu? Anakuagiza uache njia mbaya, umgeukie yeye, ubadili mienendo yako, umpokee mwanaye Yesu Kristo, uishi maisha ya kumpendeza Mungu aliye hai. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki sana.